Kimbia. Natangaza uponyaji kwenye tumbo lake. Nasikia? Wakati unabarikiwa, adui anapigika. Naomba usikilize hiyo kipengele. Bwana, mstari wa 7. Bwana
Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
ndio kupigwa mbele yako. Yaani wale waliosema Nabii Ernest ataendelea, sijui na wewe, hebu itaja jina lako, fulani ataendelea. Yaani wewe utaendelea, alafu anapigwa na njaa, anapigwa, anapigwa mbele yako. Waliochukua nyota yako wanashangaa na kukuta uko vizuri, watahakikisha wanapigwa mbele yako. Wale maadui zako waliosema hataolewa, watakula vizuri, mume wake atakuwa kichaa, watapigwa. Nani amenielewa kwamba watapigika? Sijui mama analinga na duka yake, atafunga, utafungua na watapigwa. Ataenda kwa waganga, atakuwa mlinzi kwenye duka yako. Atakuja, ataambiwa na mganga, mlinde, akilala uweke kitu, atakuwa mlinzi wako na utamlipa mshahara. Watapigwa. Sema watapigwa. Mchawi atafika mahali atakuwa mlinzi wako. Ninakwambia, atakuja hapo getini, ameshikwa na malaika mguu. Hey, simama hapo. Atatoka tu. Unachocha ndani atakuona wapi? Anatoka. Anaambiwa mganga anaambiwa ongeza basi nguvu. Anatetemeka hapo. Kaa hapo mpaka asubuhi, we nilinde. We nilinde. Nilinde utaona. Mcha nani? Mganga ongeza basi nguvu. Nguvu imeisha hiyo. Hajapigwa? Hajapigwa? Mimi nakuambia ukizingatia mafundisho haya utawapiga na kuwaponda. Aliyokunyang'anya mwanaume atapigwa. Kama ameenda kwa waganga atapigwa na huyo mganga wake. Hebu sema atapigwa na huyo mganga wake. Amen. Atakuwa mlinzi wako. Hajafunga duka, hajafunga. We linda, akifunga ndo endo kaeke kitu pale. Kwa hiyo anaweka, wateja wanazidi kesho. Haja mlinzi wako. Anaambiwa, anaenda namwambia mganga, mbona amejaza sasa hivi watu? Mganga anamwambia umekosea masharti wewe. Umekosea masharti, hebu leta 200,000 hapo. Haya mzee, king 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 king. Anapewa 200,000. Anapewa dawa nyingine, sio dawa hata ita, anawekewa tu majivu. Majivu nini? Haya anawekewa, anaambiwa usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma umekosea masharti. Sasa hivi utoki kutoka Tanga mpaka Arusha hujageuka nyuma kweli? Masharti magumu unapewa, shetani anakutumikisha kwa sababu ya kuharibu maisha ya watu wengine. Ukifika alafu ukigeuka nyuma si umesahau? Unageuka nyuma, mama nani, habari yako mzuri, si umeshageuka? Haya, unaenda kulinda usiku. Mganga hajafunga, sasa watu wamekuwa wengi. Tulia hapo hapo, anakulinda. Anakusaidia ulinzi, sawa? Hebu sema ananisaidia ulinzi. Ukiondoka anaweka. Akiweka kesho ndio inafurika watu kabisa, wateja wanakuwa wengi. Wateja wanakuwa wewe ukija tu njoo na maji yako ya upako mimina pale. Ukiwa na maji ya upako umemaliza kila haya, kimimina. Anaenda anachungulia asubuhi, hey, watu wamejazana na wazungu na wahindi. Amepata mpaka wazungu na wahindi. Ay. Si ndivyo tulivyo hata kwa makanisa tunaoneana wivu tu. Sasa amekuja na wazungu na wahindi. Mganga, mbona huyu mtu aisee anaendelea? Wewe jana umekosa masharti. Nimekuona umegeuka nyuma. Akasema, kweli nilikuwa nimemsalimia mama fulani. Akaambia umekosea, leta 300,000. Njoo, njoo mara moja nimalize. Sasa namuua moja kwa moja. Unasema hapo nimemmaliza, unaenda na 300,000. Ukija tena unaambiwa usisalimiane na mtu. Unaenda, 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 unaenda. Unakutana na ndugu yako, wewe umeshasahau masharti.
Habari yako? Salama salama mama. Mnaendeleaje mama nani? Amen amen. Haya. Mwingine anakuambia Bwana Yesu asifiwe. Dawa inayeyuka. Si masharti. Bwana Yesu asifiwe. Dawa hamna tena. Akija jioni anatega kwenye duka anaweka. Alafu anaambiwa nani mganga Yaani nilivyoweka leo ndio balaa kwa sababu watu wamefurika. Anaambiwa wewe jana si nimekuona umesalimiana na yule dada. Nimesahau bana nikasalimiana. Leta 300,000 tena. Hujaisha wewe unaenda. Ndio ile amesema adui wako atapigwa mbele yako. Mbele. Kama una roho mbaya toka. Kuna watu wanachungulia kanisa kwamba itaisha watu lini. Wanamchungulia nabii. Wanamchungulia nabii, kanisa itaisha lini watu. Wengine wanaambiwa kanisa haina nguvu. Haya maisha ninayokufundisha leo ndio haya tunakutana nayo kwenye huduma. Mwenye duka yake, mwenye toli yake, kuna watu wanaenda kwa waganga kuwaloga, na sisi wa makanisa tunalogwa lakini hatulogeki katika jina la Yesu. Leo mkitoka hapa wanaona Ijumaa imejaa watu, bado nataka ijae mpaka kule mwisho. Roho mbaya, msiache kuja kanisani. Njoo kijana, njoo kijana, usiache kuja kanisani. Kuna watu wabaya kwa ajili yako, hawataki umeze mate. Na kama unataka kuamini nitakuthibitishia. Njoo kijana, mbona huji kanisani aise? Mbona huji kanisani? Na nilishakufunguaga kifungo kibaya sana. Unaitwa nani? Kwa nini huji kanisani? Mpaka leo umenitapikia mguu ya nabii. Utanunua kiatu mpya hii. Kwa nini huji tukutetee? Wacha wanataka kukuangamiza wewe. Una mapepo ambayo wanataka kukua. Haujaona? Umeonaje? Unaotaje? Sasa unataka wakuue. Njoo kanisani mwanangu. Haya mapepo yako bado. Unaona mengine yako hapa, naona hapa. Iko hapa. Unaona wewe. Yanaonekana nje kwa nje. Sogeza hapa. Nini? Nini? Natoa hiyo mshale. Haisia nani?
Wewe ni nani kwani?
Kwani unijui?
Hapana.
Tanijua leo.
Kwa nini unataka kumsaidia huyu mtu?
Namsaidia. Nyie mnataka, nyie mmemfanyia nini? Mmemfanyia nini?
Unataka kujua?
Natoa hiyo kamba.